Bunge la Seneti limemuidhinisha Douglas Kanja kuwa inspekta jenerali mpya wa polisi baada ya kufanyiwa usaili wiki jana.
And Standing Order 77 of the Senate, the Senate approves the nomination of Mr. Douglas Kanja Kirocho for appointment for the position of Inspector General of the National Police Service. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay?
Hata hivyo, baadhi ya maseneta wameelezea wasiwasi wao kuhusu ukatili wa baadhi ya maafisa wa polisi dhidi ya raia wakati wa maandamano na operesheni za usalama.
I hope that the new IG will take note of the court ruling that has pronounced itself clearly about using live bullet cannons, about police in civilian clothing. This will also be rectified through his tenure when he reaches the office that he is.
Mr. Speaker, the minister has his place. The CS has his place. But, Mr. Speaker, we want, when it comes to security matters, the Inspector General of Police must be seen, must be heard, must be felt within the Republic of Kenya.
Kanja ametakiwa kujenga upya imani ya umma kwa kuhakikisha uwajibikaji na uwazi katika utendakazi wa polisi atakapoidhinishwa kuhudumu.
This is a golden opportunity for you to be the first IG to make a serious attempt to implement the police as a service. And I believe if you implement the police as a service, this will benefit everybody in the country.
Wakati wa usaili, Kanja aliahidi kuchukua hatua kali dhidi ya maafisa wahalifu ili kurekebisha taswira ya polisi nchini. Baada ya kuidhinishwa na Seneti, Kanja sasa anasubiriwa kuidhinishwa na Bunge la Taifa ili aanze rasmi majukumu ya Inspekta Jenerali wa Polisi. Mariam Jahid, K24, Nairobi.